Siku moja nilimuuliza kijana swali, je, umeshaoa vipi? Akaniambia, padri, bado sijaoa. Lakini jibu ambalo alinipatia kwa nini hajaoa litakushangaza kidogo. Naomba usikilize mpaka mwisho uweze kuelewa kwa nini. Alinijibu kwamba baba padri, bado najitafuta. Lakini baada ya kumuuliza uliza na kuzungumza naye kwa undani zaidi, niligundua kwamba kijana yule tayari alishakuwa na mke. Siku hizo anaitwa masuria, sijui ni sufuria, suria. Sasa tayari anaishi mambo ya kindoa, anaishi na mke. Lakini anakuambia sifungi ndoa kwa sababu bado sijawa na fedha za kujenga, bado sijawa na nyumba nzuri, bado sijawa na biashara ambayo itatunza familia. Lakini tayari huyu anaishi ndoa. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la siku hii ya leo tunazungumza habari za utafutaji. Naamini hata wewe ni mtafutaji. Unatafuta, unafanya kazi, au pengine umeajiriwa, au pengine umejiajiri. Ndugu zangu, maandiko matakatifu siku hii ya leo yanakupatia namna nzuri ya kuwa mtafutaji ambaye anampendeza Mwenyezi Mungu. Ni namna gani ambayo unaweza kuwa mtafutaji anayeweza kumpendeza Mungu? Injili ya leo ya Mathayo hii sura ya 6 aya ya 24 hadi 34 ni jibu. Naomba usikilize kwa makini. Yesu anasema hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha yenu je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si zaidi kupita hao? Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani, ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyoko leo na kesho hutupwa kaburini, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi watu wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Basi bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa ya kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Neno la Bwana. Ninaposoma injili hii inanitafakarisha sana. Tunazungumza habari ya utafutaji. Sasa Yesu anaposema msisumbukie maisha yenu, anataka kutuambia nini? Anataka tuwe wavivu tusifanye kazi? Hapana. Yesu anachokisema hapa ni kwamba tusiweke mkazo katika kutafuta tu mambo ya kidunia tukaishia hapo. Lengo kubwa liwe ni kumtafuta Mungu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Ndio lengo tu. Na Yesu anatuwekea mbele yetu maswali ya kujibu. Anatuuliza, sikiza kwa makini. Maisha je, si zaidi ya chakula? Na mwili zaidi ya mavazi? Hebu tafakari tu hapo. Kuna swali ambalo huwa napenda nikutana na vijana niwaulize, hivi tunaishi ili tule au tunakula ili tuishi? Wewe unafikirije? Unakula ili uishi au unaishi ili ule? Mimi nafikiri jibu sahihi hapo ni kwamba tunakula ili tule. Tunakula ili tuishi.
Jibu sahihi hapo ni tunakula ili tufanye nini? Tunakula ili tuishi na sio kuishi ili kula. Naelewa vizuri. Niliwahi kuangalia tamthilia moja inaitwa Arrows on the Bowstring. Nafikiri ni ya Kikorea hivi. Sasa pale kuna character mmoja hivi. Ni bwana mmoja mfupi, mnene, mwenye nguvu, ambaye ana vimacho vidogo na mashavu makubwa sana. Na jina lake anaitwa Chimbo. Sasa huyu bwana alikuwa ni askari anayepigana vita. Na alipokuwa vitani muda mrefu akawa anasikia njaa kwa sababu hajala chakula muda mrefu. Kwa bahati nasibu akiwa anazunguka zunguka kutafuta chochote katika utafutaji wake ili aweze kupata chochote cha kinywani, basi tunaambiwa alikutana na kiota. Ni ile tamthilia. Alikutana na kiota ambacho kina mayai ya mbuni. Akafurahi sana. Akaanza kumeza mate na kufikiria jinsi ambavyo atakavyokuwa anatafuna yale mayai. Sasa akayachukua, yalikuwa ni matatu, akayabeba. Wakati anafurahia hivyo, risasi zikaanza kupigwa, akaenda akajificha kwenye kichaka. Sasa nataka nikufundishe, je, tunaishi ili tule au tunakula ili tuishi? Alafu utanipa jibu. Wakati amejificha kwenye kile kichaka, amekumbatia mayai yake kwa umakini, risasi zikawa nyingi, akaanza kutetemeka. Na bahati mbaya mayai mawili yakadondoka, yakabiringika, yakaenda mbali kabisa pembeni ya kichaka. Ama akitoa kichwa tu, risasi lazima ile kichwa chake. Basi yule Chimbo alifanya tendo ambalo linakupatia jibu kwamba kuna watu ambao wanaishi ili wale. Basi alianza kucrawl, kutambaa, kufuata yale mayai yalikuwa yanadondoka. Akajikuta ametoa kichwa nje kabisa na akalengwa, akafa pale pale. Huyu aliamini katika hiyo falsafa ya kuishi ili kula, lakini maandiko yanatuambia tunapaswa kula ili tuishi. Na hivi mtu hataishi kwa mkate tu. Ndugu zangu wapendwa, sasa Bwana Yesu anatuletea tena tafakari hiyo hiyo katika maisha yetu. Anasema maisha, je, si zaidi ya chakula? Maisha, kuishi ni zaidi ya chakula, zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi. Mifano mizuri pengine katika maandiko matakatifu kwamba maisha ni zaidi ya chakula, tunaweza tukaipata katika maandiko matakatifu. Pengine tunaweza tukaangalia kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kuna binti mmoja anaitwa Hajiru, na huyu Hajiru ni kijakazi wa familia hii ya Abraham na mkewe Sara. Na tunaambiwa Sara alikuwa ni tasa, hakuweza kupata mtoto. Na ndipo sijui ilikutokea vipi, ikabidi amchukue Hajiru ili kumtwalia mwana au kumpatia mtoto. Basi mtoto yule alipozaliwa walimuita jina Ishmaeli. Lakini kama tunavyofahamu wivu wa kina mama, Sara akaanza kuona wivu na ikabidi amfukuze yule binti Hajiru. Na alipokimbilia nyikani au jangwani, na tunafahamu jangwani hakuna namna yoyote ya kuishi, basi Mungu ndiye aliyemlisha Hajiri. Hajiri alilishwa na malaika wa Mungu na mtoto akapata pia afya. Mfano mwingine tunaona Nabii Eliya kipindi cha njaa miaka 3.5, Mungu alimlisha. Wakati fulani tunaambiwa kwamba aliwaagiza kunguru wakamlisha. Kwa ndugu zangu, maisha yetu hayatokani pia na utafutaji wetu tu, au pengine tunapofanya kazi kwa bidii labda ndio inatusaidia kuingiza mkono kinywani, na Mungu pia ana nafasi yake, kwa sababu yeye aliyetuumba hawezi akatuacha tu tuingie katika shida. Ndugu zangu wapendwa, mfano mwingine ni ule wa wana wa Israeli. Waisraeli walitembea miaka 40 jangwani, na katika umri ya miaka yote hiyo 40 tunaambiwa walilishwa na chakula kinachoitwa mana, mana ya jangwani. Mana hii ni chakula ambacho kilidondoka kutoka mbinguni. Ni Mungu mwenyewe aliwalisha. Maana tunaambiwa jangwani hakuna mashamba, lakini walipata chakula wakala.
Ni Mungu aliwalisha. Ndugu zangu wapendwa, iko na mifano mingi sana ya watu ambao kwenye maandiko Mungu aliwalisha. Na hili linatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu aliyetuumba anajua pia tuna mahitaji hayo ya chakula. Kwa hiyo usihangaikie sana mambo ya kulisha na kutunza tumbo tukamsahau Mungu, tukaacha kumtafuta Mungu. Ndio sababu ndugu zangu wapendwa, Bwana Yesu anaendelea kuuliza maswali kwamba kama anaweza kuwalisha ndege wa angani hawafanyi kazi, lakini Mungu anawalisha. Je, ataachaje kutulisha sisi? Kwa sababu sisi tuna thamani zaidi ya hao ndege. Na hata kuhusu mavazi tunaambiwa kwamba Mungu anavalisha maua nguo nzuri sana. Ametumia mfano wa yungiyungi au pengine maua ya kondeni, yanavishwa vizuri kuliko hata Sulemani mfalme. Lakini anasema sisi ni wa thamani kuliko hao, Mungu atatuacha. Na hata katika maandiko matakatifu Yesu anaendelea kutoa hoja kwamba haya maua pamoja na kwamba yanavishwa vizuri namna hiyo, kuna siku ambapo yatanyauka na kutupwa kwenye jalala au yatachomwa moto. Sasa kama anaweza kufanyia hivyo maua yale, atashindaje kutufanyia sisi watu wenye imani haba? Kwa hiyo Yesu anazungumza hivi ili tudumishe na tubakize imani yetu kwake, kwamba tunapoendelea na utafutaji tusiache kumtegemea yeye au tukamsahau yeye, tumtafute yeye. Maandiko haya matakatifu yanaendelea kutuambia kwamba tusisumbuke, tusihangaike. Hii haimaanishi kwamba tusifanye kazi, bali tumtegemee Mwenyezi Mungu. Tunapofanya kazi tusiache kumtegemea Mwenyezi Mungu, tufanye kazi na Mungu, tumkaribishe Mungu katika kazi zetu, tufanye kazi pamoja naye, kwa sababu tunapofanya kazi sisi peke yetu inakuwa ni kazi ya kawaida na pengine inaweza kuwa duni sana, lakini tukifanya kazi na Mungu, kazi ya Mungu siku zote ni muujiza, inabadilika kuwa ni muujiza. Na tunafahamu namna ambavyo Yesu alifanya miujiza. Katika Injili tunaona Yesu aligeuza maji kuwa divai kule Kana. Aliwezaje kufanya hivyo? Ni kwamba alilima zabibu, alipeleka kiwandani muda gani? Alitengeneza divai saa ngapi? Lakini yote haya tunajifunza kwamba Mwenyezi Mungu utendaji wake wa kazi ni wa haraka sana. Kwa neno lake vyote vinafanyika. Kwa hiyo tukitegemea neno lake, basi tutapata uzima, tunaweza kuishi. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Sasa Yesu anasema tusisumbuke kwamba tutakula nini, tutavaa nini. Tutafute kwanza mambo ya ufalme, mambo ya ufalme wa Mungu na haki yake, na haki yake. Maanake kuna watu pengine wanajihesabia haki kwamba ninafanya kazi, naweza nikadoji nisiungame dhambi, au wakati mwingine nisiende kanisani, nikajikita kwenye kazi, kwa vile ninalisha familia, ninatoa zaka, nafanya vitu vyote, basi nimetimiza haki. Haki naongelea hapa ni haki ya Mungu, ndugu zangu, haki ya Mungu ya kupata wokovu. Je, nafanya yale mambo ya msingi ya kunisaidia kupata wokovu, au ninajitafutia tu baadhi ya mambo na kujiridhisha kwamba ninafanya sawa sawa? Ndilo ambalo linazungumzwa hapa na Bwana Yesu. Anasema tusihangaikie ya kesho, maana kesho itajitafuta yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Tafsiri yake ni kwamba tunapaswa kuishi leo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengine wana wasiwasi sana juu ya kesho, na hata wakati mwingine wanajikuta wamepoteza maisha yao, wameingia kwenye maradhi kutokana na kwamba wanajisumbua na mambo ambayo yako yanapita uwezo wao, wanajishughulisha na mambo ambayo yanapita uwezo wao. Lakini Mungu yupo, ndugu zangu. Watu wanazima data, Mungu yupo. Usizime data, Mungu yupo. Mungu anajua unachokihitaji. Fanya wajibu wako, lakini wajibu mkubwa ule wa kutafuta mambo ya Mungu, mtafuta Mungu, na mengine usiache kuyafanya, kwa sababu ni yeye huyo huyo ambaye anatutunza, aliyefanya kazi na kuumba ulimwengu huu kwa siku sita nzuri namna hii. Ndiye huyo huyo anatuambia tusifanye kazi, tufanye kazi, maana asiyefanya kazi na asile. Ndugu zangu wapendwa, maandiko haya matakatifu yanatupatia haya mafundisho mazito, na naomba kila mmoja tafakari. Wewe ambaye unahangaika katika kutafutaji, unahangaika katika kufanya kazi, unahangaika katika kuhakikisha kwamba familia inakula au mambo yanaenda, basi usije ukafikiri kwamba unaishi kwa ajili ya hizo kazi, au unaishi ili ule. Tunaishi ili tufanye mambo yale tu ambayo yatatupeleka mbinguni. Narudi pale pale, ametuumba ili tumjue, tumpende, tumtumikie. Mungu hajasema kwamba uje duniani ule bata, ule bata tu alafu umsahau. Mungu hajasema uje duniani kwa ajili ya kufanya kazi. Hivi najiuliza swali, siku ile ya mwisho Mungu atakapokuja katika maisha yako kuambia kwamba karibu katika uzima huu mwingine, je, utakuwa umejiandaa kupokea uzima wa milele? Atakukuta wapi? Atakukuta unamtafuta yeye au atakukuta unajitafuta na kutafuta? Maana wengi wetu hapa, wengine tunazungumza habari ya kujitafuta, na wakati tuko katika maisha mabaya ambayo hayampendezi, tunaacha yale mambo ya msingi na haki ya uzima wa milele. Labda nihitimishe kwa mfano huu. Bwana mmoja tajiri ambaye alifanya kazi kwa bidii na maarifa, na hata akajulikana katika utajiri wake, na hakupoteza hata sekunde yake moja. Bahati mbaya huyu alifanya yote haya akaacha kwenda kanisani, na akawa hata ashiriki mambo yote ya kimungu, na hata hawezi kusaidia mtu yoyote. Ni mtu ambaye ni yeye na mambo yake. Kwa kweli huyu aliishi ili ale. Siku ile ya mwisho tunaambiwa mgeni akaja nyumbani kwake. Mungu aliamua kuja nyumbani kwake kwa ajili ya kuja kumchukua kama malaika. Mtuma malaika aje katika umbo la binadamu. Basi alipomkaribia, alipoingia katika nyumba ile, hodi, karibu. Bwana yule tajiri akamkaribisha. Akamwambia karibu, akampatia kiti akaketi. Ehe, karibu sana, ulikuwa unasemaje? Ah, bwana mimi nimekuja, mwana nimebeba notebook yangu hii. Hii notebook hii ina orodha ya watu ambao wanapaswa kufa leo. Yule bwana anashangaa hata haelewi kitu gani. Sasa mimi bwana, mimi nimetumwa na Mungu. Diary yangu hii inaonyesha kwamba wewe ndio unafuata kufa na mimi ni Israeli mtu wa roho. Basi yule bwana akaingia na hofu kubwa, lakini kwa sababu alikuwa anajua namna ya kujitafuta, alikutana na mazingira magumu, akamwambia basi mgeni wetu, tulia, karibu. Umekuja muda mwafaka, tena ni muda wa lunch. Sisi kwa bahati tumeshakula, lakini tunaomba nimwambie mama atengeneze chakula haraka haraka. Basi akamwacha mgeni, akamwendea mama jikoni, akamwambia mama, tengeneza kuku mzuri, kuku mzuri wa kienyeji, umchome, uweke na viungo vya kila aina, maana tumepata mgeni. Alafu akamnongoneza mke wake akamwambia, weke huko na dawa ya usingizi, changanya huko na dawa ya usingizi. Mbinu ambayo huyu bwana ameamua kuitumia ya kuepuka kifo. Sasa ndugu zangu wapendwa, mke akatengeneza chakula, akatengeneza kuku wake, akamchoma vizuri, akachanganya na viungo vya kila aina. Basi chakula kikaletwa mezani. Mgeni karibu. Asante. Mgeni akasali, anaanza kula chakula, akamwambia lakini karibu tule. Akasema hapana, wewe endelea tu, sisi tumeshakula. Ah, karibu tuonje hata kidogo, uone jinsi inavyonukia vizuri. Akasema hapana, hii ni ya kwako, hii ni ya kwako tu. Basi mwisho wa siku yule mgeni, malaika yule, akala yule kuku. Na kwa sababu ilikuwa imechanganywa na dawa ya usingizi, baada ya kula akashiba na akalala usingizi, akakoroma. Yule bwana akasema, hapa nimemweza. Akachukua ile notebook, akafungua pale mahali ambapo jina lake limefikiwa, ilikuwa ni la 20 na ngapi, la 23. Akakata lile jina lake, alafu lile jina akaliweka la mwisho kabisa, mtu wa 3100. Akafunga diary, akairudisha. Malaika akalala, akakoroma, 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 akakoroma. Alivyozinduka akasema, lo, Bwana mimi nakushukuru Bwana, umekuwa mkarimu sana, umenipatia chakula kizuri, nimeshiba. Kwa kweli nilivyokuwa nimelala pia nimezungumza na Mungu, kwa kweli huyu mtu amekuwa ni mkarimu namna hii, tumpe zawadi. Kwa hiyo Mungu ameamua kwamba hata kuchukua wewe leo, tunakuruka. Ulikuwa mtu wangapi? Wa 23. Sasa tunakwenda kuchukua yule mtu wa mwisho wa 3100. Akajikuta ni yeye. Ndugu zangu, siku ile itakapokuja hatutaweza kuiepuka. Fanya maandalizi kuanzia sasa, hatujui siku wala saa. Unapotafuta, unavyohangaika katika kazi yako, usisahau mambo ya ufalme. Mtafute Mungu na mambo yake na haki yake, mengine utapewa kwa ziada. Usiache kusubscribe, like na kushare katika Habari Njema Channel ili uendelee kupata habari motomoto kama hizi. Unafikiri ni jambo gani ambalo leo hii watu wanalifanya linalowafanya wamsahau Mungu moja kwa moja? Au unafikiri ni kazi ipi ambayo mtu akianza kuifanya hapo hapo anaweza kumsahau Mungu moja kwa moja? Naomba kazi hiyo iandike hapa chini kwenye comment ili tujadili kwa pamoja na tuweze kusaidiana namna ya kutafuta huu ufalme. Na kutakia wakati mwema. Amina.